Kuna kitu ambacho kinanikwaza kama niumwe alafu niende hospitali dokta asinipe dawa. Kama na wewe umewahi kujisikia vibaya kuto kupewa dawa baada ya kujilalamisha kwa dokta, basi tulia hapa nikwambie kitu. Na unavyojiaminisha sasa kwamba una akili nyingi, unampigia simu mshikaji wako ambaye unajua labda yupo kwenye medicine au una namba ya daktari, anakutajia bana, hapa mimi nilinasa hiki na hiki na hiki, anakwambia hapo piga Azuma, hapo kunywa hiki. Wengine tunaingia Google, ChatGPT, hata hospitali unapokea mtu anakuja tayari na dawa zake anazifahamu. Miongoni mwa vitu vya kipuuzi ambavyo unaweza ukavifanya kwenye dunia ya sasa ni kujilazimisha kwamba unaumwa ili upewe dawa. Kibiashara, mimi sio mtaalamu, sitaki kuzungumza labda taasisi za afya, pharmacy na vitu kama vitafanyaje kazi bila kukuuzia dawa. Nitazungumza kibiolojia. Kwa nini hautakiwi kupenda au kulazimisha kunywa dawa? Hata unapopewa, you better ask your doctor. Hii ina madhara gani? Side effects zipoje? Nitumieje? Na hata kama atakuelewesha, mwambie aongee, kwa sababu mara nyingine tunafundishwa kufinya au kuminyaminya ukweli alimradi wewe uwe bora au ujisikie vizuri na mwisho wa siku upone. Sisi tunachokiangalia sana sana kwenye kiapo chetu tunakuwa tunatakiwa kuzingatia kwamba hatukudhuru. Tuniangalie benefits kwenye riski, then nione okay, benefits ni kubwa kuliko upande wa pili, ndio nakupa. Nimesema upande wa pili maana yake kuna side effects. Hakuna dawa hata moja ambayo utapewa haina side effects. Kwenye pharmacy au kwenye vituo vingi ambavyo vinatoa dawa au ambazo tunategemea uwe nazo, yani ukiwa nazo utafanya biashara, ni dawa za kutuliza maumivu, particularly NSAIDs. Wapo ambao wanazijua kabisa Brufen, Brufen, lakini kuna kina diclofenac, kuna kina meloxicam, aspirin na zipo nyingi. Kundi la pili ni dawa hizi ambazo tunaziita antibiotics, dawa ambazo zinatumika kuua bakteria. Wapo ambao yani watu wanafahamu kabisa, hata ndani kuna mtu ndani kwake tayari ana hizo dawa anazotaja. Kuna mtu ndani kwake akitoka akienda pharmacy anamwambia mtu wa pharmacy nipe Flagyl, anaenda pale nipe Azuma. So tunafahamu hivyo na tunafanya hivyo. Makundi hayo mawili ya dawa niliyokutajia ni makundi ambayo inawezekana ndio yanacheza na wewe na kukufanya uzidi kuwa dhaifu, kukufanya mambo yasiwe mazuri zaidi. Hata wale wanawake ambao wanahangaika na wanasumbuliwa na infections kwenye via vya uzazi na haziponi, umechoma masindano yote, umemeza vidonge dozi nzima umemaliza, after 3 months issue imerudi. Umekaa miezi 9 hujashiriki tendo, all of a sudden miwasho, harufu ya shombo la samaki, maumivu wakati wa tendo na mambo kibao yamerudi. Unajiuliza yani haya yanatoka wapi? Mbona mimi nimetulia? Mbona na practice kwa kutumia kinga? Kwa nini yanarudi? Unabadilisha hospitali, unabadilisha daktari, unafanya culture and sensitivity, yani una follow guidelines zinavyosema ili wewe upone, still bado inarudi. You ask yourself why, why, why? Naweza nikakujibu swali hili kwa kukupa story ya kitu kinachoitwa microbiome. Kwenye miili yetu kuna kundi la viumbe hai ambao wapo na wana kazi maalum. Inawezekana ikawa ndani yake kuna bacteria, fungus, virus na makundi mengine mengi wapo hapo ndani. Kazi yao kubwa ni kusapoti afya yako, kusapoti, kumaintain, kukufanya uwe na afya. Hiyo ni kazi yao kubwa. Kwa hiyo hapo tunazungumzia vitu vingi. Inaweza ikawa ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula, kuna carbohydrates, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinahitaji sana vimelea hao wasaidie kutengeneza baadhi ya vitamin, mfano vitamin K inachochewa na iko kitu, pia kutengeneza kinga ya mwili. Yani hao viumbe wapo ambao wana compete moja kwa moja na bakteria wabaya ili wale bakteria wabaya wa starve. Wapo ambao wanaweza kutengeneza coat au kama lining ambayo itafanya wasipenye kufikia kwenye seli zako. Wapo ambao wanasupport kinga ya mwili kutengeneza reaction sahihi baada ya kuvamiwa na vimelea. Wapo ambao wanatengeneza vitu ambavyo vinakwenda ku inhibit, kuzuia wasikue bakteria wengine. Yani kama kuna vitu vinazalishwa pale kinazuia bakteria wabaya wasikue, particularly kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke, kwenye via vyake pale. Hii ndio njia kubwa ambayo mzinga, namaanisha kule chini, kunaitumia kupambana na maambukizi. Kwenye swala la immunity na kupambana na vimelea nimeongea sana, nimeongea vitu vingi. Ninachotaka uelewe ni kwamba hata kinga yako ya mwili inategemea sana kiwango cha microbiome waliopo mwilini. Kwa hiyo hata matumizi ya contraceptives ambazo ni za hormone pia huwa yanahusishwa na kutikisa ubora au mazingira ya microbiome. Hiyo microbiome ambayo nimeisemea. Kwa hiyo nadhani utakuwa kuwasikia wanawake wanasema nilipotumia uzazi wa mpango nikapata fungus, nikaanza kupata sijui miwasho, sijui umewahi kuwasikia. So scenario kama hiyo inatumika hapo. Why? Kwa sababu inakwenda kushake, kudisturb yale mazingira. Kwa hiyo inawezekana wadudu wazuri wakapungua, ukawa prone kupata maambukizi zaidi. Sio tu faida hizo kwenye ulinzi. Nimeeleza sana kwenye ulinzi hapo ili kuwajibu hata wale ambao sijui mimi na UTI sugu, sijui na fungus sugu, sijui na PID sugu, sijui sugu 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 sugu. Hivyo ni vitu ambavyo vinategemea sana na kinga. Nitakapokupa dawa hiyo ya kuua bakteria, nategemea Baada ya dawa yangu kuisha nguvu, mwili wako uingie, utake over kazi ya ile dawa ili uendelee kupambana, kwa sababu hatuwezi kukuweka mbali na bakteria maisha yako yote, utakuwa tu exposed. So kinga yako nayo ina play part kubwa kuja baada ya kutumia dawa. The more unameza dawa, the more unaharibu kinga. There is no way doctor akaprioritize kukupa antibiotics, akaprioritize provided amepima kwamba nisipompa hii kuna madhara yatatokea. Kwa hiyo hata kama nitampa madhara haya yatakayokuja mengine itakuwa ni sawa na reasonable kuya handle kuliko ambayo anayo sasa. That's what we do kwenye kutibu. Hiyo microbiome ambayo nimekuelezea inahusika hata kwenye metabolism. Kwa hiyo itaathiri tu homoni zako. Yaani lukaruka, fanya unachofanya. Sijui oh nashindwa kupungua uzito, sijui oh sipati sijui mtoto, sijui oh nachoka sana, sijui oh nashindwa kupata hedhi zangu hazieleweki na vitu kama hivi, oh menopause imeanza mapema, sijui damu yangu inatokaje. Hizo microbiome pia zina role yake, na pia hata kwenye namna ambavyo ubongo wako unafanya kazi, kuna axis inaitwa gut brain axis, yani namna ambavyo tumbo lako linawasiliana na ubongo. Nadhani ushawahi kusikia kwamba you are what you eat, kwamba unachokula ndicho kitafanya wewe uwe nani. Sitaki kueleza sana kwenye hilo, lakini nilichotaka uelewe ni kwamba kwenye matibabu, kwenye dunia ya sasa, jitahidi sana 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 kuepuka matumizi ya dawa unless daktari amesema, na akikwambia mwambie dokta, umeniambia nimeze dawa hii, je, ina madhara gani? Side effects zake ni zipi? Akuelezee. At least atakupa njia ya kupambana na hizo side effects. Let's say labda ulale sana, unywe maji, upumzike. Hii ichukue kabisa. Matumizi ya antibiotic kundi fulani, let's say labda umepewa macrolides, ukaambiwa labda ulikuwa na infection yoyote, ukitumia zile dawa labda kwa muda wa let's say dozi labda ya siku 5 7, na utajua mwenyewe umepewaje au umejiandikiaje mwenyewe na ChatGPT wako, alafu ukatumia kwa muda wa siku zisizopungua 4, kuna uwezekano wa spishi zaidi ya 9 za bakteria wazuri ukawa umeziondoa kwenye mwili wako. Kwa hiyo inawezekana ikawa kwenye tumbo kwa sababu ndiko wanapatikana wengi sana, au kwenye sehemu yoyote ambapo wapo. Kuwaondoa inawezekana wakarudi, lakini wapo ambao hawarudi kabisa maisha yako yote, yani yote. Na kitu kibaya ni kwamba nikikupa sasa hivi antibiotic tunaenda kuua bakteria labda ya kundi A, kwa sababu tukikupa antibiotic tunakuwa tuna dedicate hizi zinaenda kuua bakteria hawa. Zikienda kuwaua wale bakteria wa kundi A zikamwacha hata huyu mmoja, kumbuka yule bakteria ameshakuwa exposed na amesurvive antibiotic fulani. Next time manake yule atakuwa kama anaumwa sasa. Baada ya muda mwili wako ukaendelea kula na vitu kama hivyo, ana regain, anapata nguvu, anaweza akazaliana. So anazalisha bakteria wengine ambao wako familia na hiyo dawa ambayo unakunywa. Kwa hiyo umekunywa azma mwezi wa kwanza, ukanywa mwezi wa tano, ukanywa mwezi wa tisa, maanake huyu jamaa asikii tena azma. Ndio maana utashangaa, mimi mbona nakunywa dawa zote, nafanya mpaka culture and sensitivity. Sisi tukifanya culture and sensitivity tunaangalia mdudu yupo sensitive kwenye dawa gani. Hiyo dawa wewe umeshampa mara kwa mara, amesha survive, anaijua. Wewe unafikiri utapona hizo infection za huko chini? Unafikiri utakaa sawa? So antibiotic inaweza ikakupa hasara kubwa mbili. Kwanza, kuua wadudu wazuri. Pili, kuleta usugu kwa bakteria kundi fulani, hususan inapotumika vibaya. Disclaimer, ujumbe huu haujalenga kukufanya ushindwe kumwamini daktari, ushindwe kuziamini dawa, ushindwe kuamini taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kukutetea wewe kiafya. Ujumbe huu unalenga kukupa elimu, ufahamu, ili uwe responsible na maisha yako. Uache kujichukulia na kujiamulia vitu. Uheshimu pale unapoambiwa dawa hii usitumie, unapoambiwa usifanye hivi, unapoambiwa usifanye hivi. Kuna umuhimu mkubwa. Mtu ameenda shule, amejifunza, anaelewa. Kwa hiyo normalize unapoenda hospitali au unapomuuliza daktari ukamwambia naumwa kitu hiki, akakwambia nenda hospitali, muelewe. Hata kama ni mshikaji wako muelewe.
Kukuliku.